Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama. Ujambo na karibu ni kupashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Serikali ya Bwana Ruto imeweza kukumbwa na misukosuko ya kuwa na viongozi ambao wako corrupt. Mwezi uliopita tuliweza kuona seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Mandago akiwa amefikishwa mbele ya mahakama kwa kuwaadaa wanafunzi wamulipe mamilioni fulani ili aweze kuwachukua upande wa Canada pamoja na Finland kwa masomo, lakini hela zile zikaweza kuambulia mfukoni mwake. Sasa hivi kuna sakata ambayo imeweza kutolewa na imeweza kufichuliwa ambapo waziri mmoja wa Rais William Samoei Ruto ameweza kuhusika kwa kuweza kuwadanganya vijana na kufyonza pesa zao, ambapo aliweza kuwadanganya vijana mwaka uliopita na vijana hawa wakachangisha pesa kwamba atawapea kazi upande wa Qatar kipindi cha kombe la dunia, nikimaanisha World Cup. Unanielewa? By the end nakuambia kwamba hii serikali ni ya corrupt people. What is corruption? Is any form of taking money for illegal use. Unanielewa? Unachukua pesa ambazo maybe zilikuwa zimekusudiwa kwa matibabu, wewe unachukua kwenda kutumia kibinafsi. Hiyo ndio corruption. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa hawa viongozi ama kuna CS hapa hivi ambaye ameweza kupatikana kwamba aliweza kukula pesa za watoto wa watu ambao walikuwa wanatafuta kazi, kwa sababu kazi zimeweza kukosekana hapa nchini, wakachangisha hela fulani ili wachukuliwe upande wa Qatar kwa minajili ya kuweza kupata kazi kule kipindi cha kombe la dunia, lakini hawakuweza kupelekwa kule. Hela hizo zao zikaweza kuambulia vinywani mwa viongozi. Karibu niweze kukufichulia kila detail ambayo imeweza kutoka, mtazamaji wangu, tuweze kujiuliza sasa, kama hao viongozi wadogo wadogo wanapatikana na corruption, kumaanisha kule juu pia viongozi ambao wako kule ni corrupt. Na unajua sheria ama katiba ya Kenya inasema kwamba kiongozi yeyote ambaye ameweza kupatikana kwamba yeye ni corrupt ama ni fisadi anapaswa kuweza kusimamishwa kwanza, asogezwe kando hadi kile kipindi ambapo kesi yake itaweza kukamilika. Anyway, karibu nikupashe mengi zaidi. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription kama wewe ni mgeni hapa kwa sasa hivi. Ukishapiga subscription, chukua sekunde moja uweze ku like video. Ukisha like, mtazamaji wangu, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi waweze kupata ujumbe huu kwamba kuna waziri wa Bwana Ruto ameweza kupatikana na corruption. Ukishatekeleza hivyo, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama ni nchini Kenya, tuambie mahala ambapo ulipo. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tuambie taifa ambalo ulipo. Unazidi kutafutia familia yako unga ili wasije wakalala njaa. Mimi mtazamaji, kama msimamizi wa kituo cha Kenyan Media, na washukuru tena zaidi ewe shabiki zetu ambao mwezi uliopita, mwezi mmoja Septemba, niliweza kuwaomba mkachangisha hela fulani ili tuweze kununua podcast, na kusema ukweli hiyo podcast imeweza kufika leo jinsi ambavyo mnaiona hapo. Nilikuwa nimeomba tuweze kuchangisha shilingi 10,000, mkachangisha shilingi 10,200. Hizo hela hazikuweza kwenda mtazamaji wangu chini. Ndio hiyo podcast ambayo imeweza kufika sasa. Kitu ambacho kimeweza kusalia ni mimi kuweza kuconnect ili tupashane kwa njia iliyo mufti kabisa. Nyinyi ni watu wangwana kabisa. By the way, hii kitu ilikuwa inatoka ng'ambo, ilikuwa inatoka upande wa China. Sasa hivi ndio imefika, nili order through online platform na siku ya leo ndio niliweza kupigiwa simu nikaambiwa kwamba imefika, njoo ucollect. Nimeshukuru tena zaidi. Siku nyingine nikiomba usaidizi mtazamaji wangu, naomba yani naamini kwamba Mwenyezi Mungu atafungua njia ili tuweze kusaidiana. Karibu tuweze kusonga mbele. Ni kwamba huyu CS ambaye ameweza kupatikana na masuala ya corruption ameweza kukataa kabisa kwamba yeye hakuhusika katika sakata ya kufyonza pesa za vijana na kutaka kuwachukua upande wa Qatar kwa minajili ya kwenda kukua maybe bodyguards, kukua maybe wale watu ambao wanarusharusha mipira kwa uwanja, wengine waweze kufanya kazi kwenye mikahawa mbalimbali. Unaelewa kipindi cha World Cup kuna kazi nyingi. Kuna wale ambao watakuwa wanaelekeza watu upande wa swimming pools, kipindi ambapo wale wachezaji hawachezi, unakuta kwamba kuna wale ambao wanawaelekeza kwa swimming pools, kuna wale ambao watakuwa wana direct gari kuelekea njia fulani na hivi na hivi. And in fact, I remember very well, kidogo nifyonzwe hata mimi pesa zangu. Nilikuwa mmoja wa victims. Tukadanganywa, tukaombwa 30,000. Mimi sikukuwa na hizo 30,000, mtazamaji wangu. Kitu kingine cha pili kidogo, na mimi kwa hii sekta hii ya upande wa Eldoret hii ambayo nitakusomea mtazamaji wangu, tukaambiwa kwamba tutafute passport. Passport yangu ikachelewa kukuja. So hata kama ingekuja mapema sikukuwa na hizo 30,000. Kwa hivyo mimi sikuweza kufyonzwa. Lakini kama ningekuwa na hizo pesa, hata mimi sasa hivi ningekuwa mmoja wa wale ambao walifanya nini? Waliweza kufyonzwa pesa zao. Sasa huyu CS ambaye ni wa William Samoei Ruto ameweza kuyakataa maneno kwamba aliweza kuhusika ndani, lakini tufuatilie hii story uweze kusikia jinsi ambavyo ameweza kuhusika. Cooperative Cabinet Secretary Simon Chelugui has distanced himself from the First Choice Recruitment and a Consultancy Agency, which is facing investigations for allegedly running a fake job scheme. In a statement issued on Wednesday, the CS maintained that he did not have any connections with the company as alleged in various publications and social media sites. However, he acknowledged attending one of the events organized by the company in 2021 in the capacity of the chief guest. At the time, Chelugui was serving as a labor CS. By the way, acha nikwambie, unajua hapa nchini kazi zimekosa. Mpaka mimi mwenyewe niliweza kutravel kutoka mahala ambapo nakaa mpaka Eldoret kwenda nisikie jinsi ambavyo hii kazi itakuwa inapeanwa aje, kwa sababu mtazamaji wangu, hamna yule kijana ambaye atakuwa anaona anazeeka bila ya kupata kazi aweze kufanya, maybe ajenge, ainue familia yake. Na mimi nikatoka nikaenda ili niweze kupata hii kazi upande wa Qatar, lakini nimekuambia kwamba pesa zilinikosa, passport ikachelewa kukuja. Kwa hivyo mimi sikuweza kutoa pesa hizo ambazo walikuwa wanaitishwa 30,000. Na kipindi hicho huyu CS ambaye anaitwa Simon Chelugui alikuwa papo hapa mahala ambapo tuliweza kuitwa. Mimi sikukuwa na pesa, sikuingia. Kwa hivyo nikafungiwa nje. Lakini sasa yeye ameweza kujidistance, yani ameweza kujitenga kwamba hakuweza kuhusika ndani. Je, aliweza kuhudhuria kama nani kwenye kongamano hilo ambalo liliweza kufanyika upande wa Eldoret kipindi ambapo alikuwa ni waziri wa masuala ya kazi, yani labor? Ameweza kuhakikisha kwamba aliweza kuhudhuria akisema kwamba indeed I was invited by the organizers on May 15th, 2021 to preside over the flagging off of more than 200 youth who had secured job opportunities in Qatar during the 2022 World Cup. Unaelewa? Sasa yeye anasema kwamba aliweza kualikwa kama yani waziri mgeni wa heshima akuje kushuhudia kwamba kuna vijana ambao kutoka nchini Kenya wamepata kazi upande wa Qatar kipindi cha World Cup. And by the way, hata wale ambao waliweza kutoa zile hela hawakuenda. Hii kampuni kumbe ilikuwa ni fake. Wengine wakatuma wakafanya medical lakini hawakuenda. Na nielewa mtazamaji wangu. So pesa zao zikafyonzwa hivyo. Na ndio unaona sasa serikali ama mahakama imeanza kufuatilia waweze kuona hii kampuni ambayo iliweza kufyonza pesa za Wakenya ilienda wapi. Na unajua, acha nikwambie, hii sio sakata ya kwanza inakumba upande wa Eldoret. Hii ni sakata ya almost ya pili, I think. Sakata ya kwanza ilikuwa ni ile ya Mandago. Mandago alikuwa anawadanganya vijana kwamba atawapea scholarship waende kusoma upande wa Finland. Na nielewa. Sakata nyingine kuna mama fulani tena kutoka upande wa Eldoret tena aliweza kuhusika kwa kuweza kuwadanganya vijana kwamba atawapea kazi upande wa Qatar pia. Hii ni sakata nyingine ya kampuni ya tatu upande wa Eldoret ambapo ina huyu Simon Chelugui anahusika ndani. Ameweza kutajwa kwamba aliweza kuhusika katika kufyonza vijana kwamba na kuweza kuwaandaa vijana kwamba kuna kazi upande wa Qatar kipindi cha World Cup. Wacha niulize, kwani corruption inahusika tu maeneo ya Rift Valley upande wa Eldoret? Kwani huko ndio tumbo ya corruption?
Ama huko ndio mzazi wa corruption? Kwa sababu ukisikia hizi corruption zote, vijana ambao walikuwa wanaenda kusoma, vijana ambao walikuwa wanatafuta kazi, wengine ambao walikuwa wanapewa kazi upande wa Qatar, yote ni Eldoret. Na nielewe mtazamaji wangu, As the Cabinet Secretary for Labor and Social Protection at the time, I was obliged to honor the invite and grace the event because I felt it was great opportunity for our youth and our country. Also, used the occasion to promote government policy on labor migration. I read the statement in part. Sasa huyu Chelugui anasema kwamba yeye kama waziri wa masuala ya kazi kipindi hicho aliweza kuona ni vizuri kwamba afike kwenye hafla ile kwa sababu alikuwa amealikwa ili kuweza kuhakikisha kwamba na yeye ameweza kupiga stamp kwamba kuna vijana wa kutoka Kenya wameenda upande wa Qatar kufanya kazi, vijana ambao hawakuenda. Consequently, the CS demanded an apology from those who published the information, asking Kenyans to desist from spreading the information. Sasa unasikia? Sasa hivi unasikia anasema kwamba eti anaomba aweze kuomba msamaha kutoka kwa zile media houses ambazo ziliweza kuchapisha kwamba aliweza kuhusika katika ufyonzaji wa hela hizi. Na tuliweza kuambiwa kwamba kipindi kile cha 2021 kwamba hii kampuni ambayo inachukua watu kule ng'ambo ilikuwa inasimamiwa na CS fulani ambaye hatukuweza kuambiwa, lakini sasa hivi tumeweza kusikia CS ni nani? Simon Chelugui. He explained that he was a senior government official, adding that the reports tarnished his name. I have always conducted myself with high level of professionalism, honor and dignity while discharging my duties at all times, he stated. Therefore, I urge Kenyans to ignore those malicious reports with the contempt it deserves. In conclusion, I demand an unequivocable apology with equivalent promises. Sikia sasa. Anasema ati kwamba anaomba aweze kuomba msamaha kwa kuweza kuchafuliwa jina. Wacha nikuulize, si hata ule Mandago kipindi cha kwanza kwanza, si alikuwa anasema eti kwamba yeye hajaweza kuhusika ndani? Si alikuwa anasema eti kwamba hajaweza kuhusika ndani? Lakini at long last tuliweza kuona Mandago akiwa amekamatwa. Si aliweza kukamatwa kwa kuweza kuwafyonza pesa za watoto wa maskini? Hata huyu ngoja tu atafichuliwa. Chelugui issued the statement hours after it was alleged that he was facing investigations by the Senate and the Ethics and Anti-Corruption Commission EACC over his connections to the company. As per the report, the CS was facing investigation alongside senior businessmen and a senator from Rift Valley. Unanisikia? He was facing some investigations alongside a senior government businessman pamoja na senator from Rift Valley. Kwani Rift Valley, mtazamaji wangu, kando na wao kuwa viongozi wakuu serikalini, wao ndio wanaongoza kwenye upande wa kuwanyang'anya vijana hela, kuwadanganya kwamba watawapea kazi upande wa nchi za nje. Tunaelewa mtazamaji wangu, hapa nchini hakuna kazi. Kwa hivyo hakuna yule kijana ambaye atapenda kubaki nyuma kipindi ambapo ameweza kusikia kuna kazi ambazo zinapeanwa mahali fulani, uchukuliwe nchi za ng'ambo na mshahara. Tulikuwa tumeambiwa by the way mshahara ni 70,000. Mimi ningekuwa na hizo 30,000 kipindi ambapo tuliomba ningepeana. Lakini sasa mimi natoka kwa familia maskini, sikukuwa na hizo hela. And furthermore, kama ningekuwa nazo, passport yangu iliweza kuchelewa kukuja. Hata sasa hii haijakuja, hata sasa hivi haijaweza kukuja. Unanielewa mtazamaji wangu? Na sasa hivi anasema kwamba yeye hakuweza kuhusika kivyovyote. First Choice is accused of running a fake job scheme where innocent Kenyans were promised the job overseas, including the 2022 Qatar World Cup. After a number of victims who were mostly the youth parted away with the facilitation fee worth millions, the company failed to meet their end of the bargain. Kuna wengine wenye walitoa pesa kidogo wakaendea medical kuprocess vitu kidogo kidogo, lakini hawakuweza kwenda. Wengine kama mimi sikuweza kutoa hizo hela kwa sababu sikukuwa na uwezo. Alafu sasa hivi kipindi kile tuliweza kuambiwa kwamba hii kampuni inasimamiwa na mtu ambaye alikuwa ni CS kwenye serikali ya Bwana Uhuru Kenyatta, na kumbe huyu mtu ni huyu Simon Chelugui ambaye sasa hivi pia aliweza kupewa UCS ama aliweza kupewa kazi na Bwana William Samoei Ruto katika serikali yake ya Kenya Kwanza, na sasa hivi anakataa. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi haswa baada ya kesi kuweza kujaa upande wa Eldoret za kuweza za wizi? By the way, hii ni wizi, wanawaibia vijana, kuwadanganya kwamba watawapea kazi nchi za ng'ambo, kuwadanganya kwamba watawapeleka waweze kusoma nchi za ng'ambo. Huyu ni wizi. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ilikuwa ni vizuri tuweze kupata wazo lako. Je, wewe unahisi kwamba ni wakati mzuri sasa serikali, kipindi ambapo tuseme for example mfanyakazi wa serikali ameweza kuhusika kwenye sakata ya corruption kama hii, aweze kujitenga kando, aweze kujiondoa kwenye kazi, ndiposa uchunguzi ufanywe. Ukishakamilika na akipatikana kwamba yeye ana makosa, arudi kwenye kazi. Ikipatikana kwamba yuko na makosa, aweze kukamatwa ndani. Ama wewe unasema kwamba nchi yetu corruption iwezi kaisha? Sema nasi narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.